Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, popote pale mnapoangalia video hii, huu ni msikiti wa Nurul Huda uliopo viwanja vya Mwadui mjini Shinyanga. Msikiti huu ni miongoni mwa misikiti ambayo ipo katika mpango wa kuchangia maendeleo ya misikiti, madarisi, ujenzi wa nyumba za walimu wa madarisi na frame za maduka ya walimu wa madarisi BAKWATA kata ya Mufti Issa Shaaban Simba Shinyanga. Msikiti huu ni miongoni mwa misikiti mikubwa kabisa katika kata yetu, msikiti ambao tulianza nao tangu msingi na alhamdulillah mpaka sasa ndio umefikia hatua hii, na hapa ulipo umefikia hatua ya upauaji na tayari kuna muhisani ambaye amejitolea bati zote za msikiti huu. Kilichobaki ni kenchi. Kenchi ndio zimebaki, ndizo zinazotafutwa, na kenchi ni za chuma, na tunaye kiongozi msimamizi wa msikiti huu atatupa taarifa za michango kwa ajili ya kenchi, mpaka sasa wameshakusanya kiasi gani, atatueleza. Lakini kupitia harakati za kata Mufti Simba na juhudi zingine, kuna kiasi cha fedha ambacho kipo, lakini gharama zote za upauaji atatueleza ni kiasi gani na mpaka sasa kilichokusanywa ni kiasi gani. Kwa hiyo Jumapili ijayo, Mungu akituwezesha, tarehe 5 mwezi wa 9, mpango wetu ule wa kata Mufti Simba awamu ya 20 itakuwa ni wiki ya tatu. Tarehe 5 mwezi wa 9 2021 itakuwa ni wiki ya tatu, na itakuwa ni zamu ya msikiti huu. Itakuwa ni zamu ya msikiti huu. Kwa tunaomba Waislamu tujitokeze kwa wingi, tuhudhurie katika shughuli ya kuchangia msikiti huu, lakini pia tujitahidi kuchangia. Gharama ni kubwa, msikiti huu ni mkubwa, unahitaji nguvu kweli kweli. Kwa tunaomba Waislamu popote pale mlipo mnaangalia video hii, tuwekeze hapa katika msikiti huu wa Nurul Huda, msikiti mkubwa kabisa mzuri, umejengwa kwa juhudi zetu za kata Mufti Simba na juhudi mbalimbali ambazo viongozi wa msikiti huu wamezifanya mpaka kufikia hatua hii. Tulianza na msikiti huu ukiwa msingi kabisa 2017, alhamdulillah mpaka sasa hivi kama unavyoonekana umeshafikia hatua ya upauaji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, tuchangamkie kheri hii kwa kuuchangia msikiti huu chochote, tuwekeze hapa kwa ajili ya akhira yetu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti wetu ndio huu. Hili ni eneo la nje, hili ni eneo la nje, na ni miongoni mwa misikiti ambayo ina eneo kubwa mashallah. Kama mnavyoona uwanja wote huu ni wa msikiti, eneo lote hili ni la msikiti kama mnavyoliona, lote hili ni eneo la msikiti, lote hili ni eneo la msikiti. Kwa hiyo Jumapili tarehe 5 tutakuwa hapa. Jumapili tarehe 5 tutakuwa hapa. Kwa hiyo insha Allah tunakuombeni Waislamu popote pale mlipo, basi mchangie juhudi hizi ili msikiti huu uweze kupauliwa. Hili ni eneo la nje, la msikiti huu. Twende tukaangalie eneo la ndani. Hili ni eneo la ndani la msikiti, eneo la ndani. Huu ni upande wa kina baba kama unavyoonekana. Ni msikiti mkubwa kwa kweli, alhamdulillah, juhudi kubwa imefanyika. Hili ni eneo la kina baba la ndani. Hapa ndiyo mimbari kama inavyoonekana. Tukaangalie eneo la kina mama. Hili hapa ndio eneo la kina mama kama inavyoonekana. Eneo la kina mama hili, alhamdulillah, nafasi kubwa kabisa. Hili ndio eneo la kina mama hili, na huku ni eneo la sehemu ya kushikia udhu na vyoo upande wa kina mama. Hili hapa ni eneo la kushikia udhu upande wa kina mama, eneo la kutosha kabisa. Eneo la kushikia udhu upande wa kina mama itakuwa ni hili. Tukaangalie vyoo upande wa kina mama. Hivi ndio vyoo. Wakitoka chooni wanakuja wanashika udhu hapa. Kimeweza kushika udhu wanaenda eneo la musalla. Kwa hivi ni vyoo vinne upande wa kina mama, na huu ni mlango wa kuingilia kutoka nje. Naweza kaingia moja kwa moja kwenye vyoo, kutoka hapo nakuja nashika udhu, kina mama shika udhu hapa, na baada hapo naenda eneo la kusalia. Mlango mwingine huu hapa wa kutokea upande wa kina mama, kutokea nje, huu hapa. Kwa kina mama na milango miwili, unaweza kaingilia mlango wa kwenye vyoo kule, au unaweza kaingilia mlango huu wa eneo la kusalia kina mama hapa. Tukaangalie eneo la vyoo vya kina baba na sehemu ya kutawadhia. Na haya ni material ambayo yapo: kokoto, mchanga, moram kwa ajili ya kazi mbalimbali, maana msikiti bado una kazi nyingi, pamoja na kupaua, lakini bado kunahitajika floor nini na kadhalika, karo. Kwa hiyo mambo ni mengi bado yanahitajika, lakini kubwa zaidi ni upauaji. Kabla hatujaongea na kiongozi wa msikiti huu au viongozi wa msikiti huu, tumalizie eneo la kutawadhia kina baba na vyoo vya kina baba. Tena tukaangalie eneo la kutawadhia kina baba na vyoo vya kina baba. Hili ndio eneo la kutawadhia kina baba. Kwanza vyoo hivi hapa vya kina baba, vyoo vinne hivi hapa.
Hivi ni vyoo upande wa kina baba na mlango wa kuingilia vyooni. Lakini pia kuna eneo la kushikia udhu kina baba, hili hapa. Hili ndio eneo la kushikia udhu kina baba. Mlango wa kuingilia chooni ule pale, au unaweza kaingilia kwa huku. Ukishashika udhu unatoka unakuja unaingia mlango wao huu hapa kina baba wa kuingia eneo la kusalia huu hapa. Lakini ni molam kwa ajili ya kuweka ndani kabla floor. Kuna tipu kadhaa za molam hapa tayari alhamdulillah zimeshaletwa kwa ajili ya floor. Kuna mtu amejitolea, Mwenyezi Mungu amlipe, Mwenyezi Mungu amlipe, amejitolea tipu kadhaa za molam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi naitwa Muhidini Hamza, ni miongoni wa viongozi wa msikiti huu katika harakati za ujenzi. Msikiti huu tulianza kujenga toka mwaka 2017 ambapo baadaye tuliungana na kamati na msikiti wa Mufti Issa Shaaban Simba katika harakati za misikiti 10 katika kata yake katika ujenzi wa harakati zinazoendelea. Msikiti huu toka tumeuanza mpaka hapa mnauona, tumeshafikia gharama kubwa ambapo tumechangiwa na wahisani mbalimbali wakiwemo waisikiti katika wakiwemo Waislamu katika misikiti hiyo 10 iliyo kata ya Mufti Shaban Simba, wahisani toka ndani na nje ya mkoa wa Shinyanga, na baadhi ya siku za Idi tumekuwa tukichangiwa na wenzetu kutoka msikiti inaoongozwa na Sheikh Msafiri. Tukishirikiana na wao tumekuwa tukipata hizo fedha pia kwa kupitia Idi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, niseme msikiti huu bado una gharama kubwa katika kujenga, na hatua tulipofika ni hatua ya upauaji ambayo inahitaji gharama almost milioni 21,490,000. Hadi sasa tuna milioni 2,240,000 ama 90,000 kwa taarifa nilizonazo za makusanyo ya fedha. Na Jumapili hii tunayokwenda ya tarehe 5 mwezi wa 9 2021 kata ya Mufti Shaban Simba itakuwa ni zamu yetu. Naomba Waislamu mjitokeze muweze kutusaidia kuchangia walau tuweze kuweza kupaua kwa gharama niliyotangulia kusema hapo awali. Lakini katika gharama hizo za ujenzi na upauaji wa paa, tayari Mheshimiwa mbunge mstaafu na mkurugenzi wa Jambo Mheshimiwa Salumu Hamisi tayari alishaahidi ahadi yake ya kutoa bati 506 za kuweza kupaua. Kwa kinachotakiwa hapa sasa ni kupatikana kwa hizo bomba, nguzo, gharama za ufundi na kadhalika kwa ajili ya kuweza kupaua hapo. Shime, ndugu zangu Waislamu, basi tujitokeze katika kuendelea kuchangia. Mwenyezi Mungu atawalipeni badala kile mnachoweza kukitoa kwa ajili ya msikiti huu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ali Isa Machibya, ndio msimamizi na imamu wa msikiti huu Masjid Nurul Huda. Nawashukuru Waislamu popote inapofika klipu hizi kwa kutuchangia na mpaka hali inayoonekana kwa sasa kwa msikiti huu, lakini niwaombe basi, kwa sababu kazi bado ni kubwa na mambo tuliyoendesha pamoja na kata ya Mufti Simba ni mambo makubwa kupitia nyinyi wahisani mbalimbali, hapa ndipo tulipofikia, lakini nizidi kuwaomba kwamba tuendelee na kuchangia msikiti huu kwa sababu kazi bado ni nyingi. Kama sasa tuko katika hatua ya upauaji na gharama ni kubwa, gharama takriban shilingi milioni 21 kwa ajili ya kenchi, na tunaendelea na pamoja kama alivyosema katibu mkuu na msimamizi wa ujenzi amesema kwamba gharama zinazopatikana ni gharama milioni 21, na Bwana Salum Hamis mkurugenzi wa Jambo ametusaidia bati kiasi cha bati 506. Kwa hiyo tunamshukuru Allah azidi kumnawirisha yeye na familia yake.
na jamaa zake popote walipo. Tunawaomba sana ndugu zetu wahisani, tunawaomba ndugu zetu Waislamu tuweze kuchangia, tuweze kufikia mahali ambapo tuwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate rehma zake na tuweze kufika katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala salama.
Tayari.
Wa ilahuna wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kuna nini daftari nisaini?
Naam, kama mlivyowasikia viongozi wa msikiti huu wakitoa maelezo kuhusiana na juhudi na harakati na kazi zilizofanyika na kazi ambazo zinazoendelea katika msikiti huu, mmewasikia.
Yuko hapa msikitini. Hiyo daftari yake naona msainie. Ni saini.
Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, hii ni fursa adhimu sana, ni fursa adhimu ya kuwekeza kwa ajili yetu sisi wenyewe binafsi, lakini kwa ajili ya marehemu wetu waliotangulia mbele za haki. Ndio sadakatun jaria. Jamani, hizi fursa hizi ndugu zangu tusiziache. Fursa kama hii kubwa adhimu ya kupaua nyumba ya Mwenyezi Mungu itakayodumu kwa miaka mingi hapa. Kwa tuwekeze ndugu zangu, tuwekeze. Shime alaikum, shime alaikum, tuwekeze. Basi tuliona leo tuwaletee taarifa za msikiti huu ambao siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 9 ule mpango wa kata Mufti Simba awamu ya 20 unaingia wiki ya tatu na itakuwa ni zamu ya msikiti huu. Basi wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.